Narudia kusema mbunge wa jimbo la Nyamagana katoa jezi 100. Na kama jezi 100 tayari sasa tumeenda kwenye utaratibu mzuri. Tuna jezi tulizokuwa nazo na zile zilizokuja kuongeza, kunazoongeza tena. Sasa uchafu wewe wa kwako wewe, sio wa nini? Wa jezi. Lakini pia tuwe na kauli nzuri kwa tumepewa jezi huku mbele, umevaa jezi ya mbunge. Kuna watu wengine waga wanakuaga wanaga ila wanaga stara maneno. Kuna wengine walishawahi kupewa za mbunge na wakawa wamevaa, lakini ndio wakiona nyewe umevaa za mbunge wanaanza kusema maneno ya kinafiki ili wakutaka wakutupia kaneno ili ujibu siku ya siku wapeleke. Si unaona tuliwapa jezi wanasema hichi. Kwa formula tulionayo sasa hivi hamna siasa. Sasa hizi ni mwendo wa kazi. Siasa 2005. Wenye vitu wa mitaa tusubiri wenye vitu wa mitaa. Kwa hiyo tumshukuru sana mbunge wa jimbo la Nyamagana. Mara kwanza tunaanza umoja wetu sisi, raundi ya kwanza kabisa alitupa reflector kama wale walikuwa wanakumbuka. Nikaenda akatengeneza ile reflector na baadhi na nyuma zikaandikwa na watu wakavaa. Na zile reflector pia tumepewa tuna Mabula, ndio mwada wakatuita hadi ofisini kwao ambao wana kumbukumbu za zile. Sasa tuna zingine tena tumepewa leo na mbunge wa jimbo la Nyamagana. Na mheshimiwa mbunge.
Mambo vipi?
Salama, mambo yanaendaje kiongozi?
Mbaya.
Tupo na wanachama hapa wa UVDS, wao pia wanakusikia. Wamefurahia kuhusiana na mchakato wa jezi.
Hongereni sana. Zimefika.
Na wanakusikiliza kiongozi.
Zimefika nyiwe wanangu sana bana. Mwenyekiti nakushukuru bana. Tuko pamoja. Nilitamani niwepo lakini majukumu yamenitinga. Kila la heri kwenye majukumu yenu, endeleeni kupambana mpaka kieleweke.
Sawa. Sawa.
Tuhakikishe tunamsemea sana Mheshimiwa Rais,
Sawa.
mbunge wenu na serikali kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwenye changamoto tushirikiane, tuzitatue, serikali ifanye wajibu wake, basi tusonge mbele.
Sawa kiongozi.
Wajibu wangu mimi ni kuendelea kuwalinda, kuwasimamia, kuhakikisha hampati tabu.
Sawa kiongozi.
Bana.
Tunashukuru.
Jambo la kwanza, namshukuru Mheshimiwa Mabula, mbunge wetu wa Nyamagana, ametuletea uniform ambayo ni miongoni mwa jezi ambazo zinazotuwezesha kumechisha katika shughuli zetu za kazi. Na ni vile vile Bwana Mabula, sisi tunamwombea Mungu aendelee kumbariki tu, aendelee hata awamu ijayo.
Jimbo hili tuna mbunge anayejali vijana. Jimbo hili tuna mtu anayejali vijana. Kwa kweli tunakushukuru sana Mheshimiwa Mabula, Mungu akulipe kila la heri, na tunakutakia sisi kama UVDS, chama cha makondakta na wasaidizi wake, tunaamini unapata mitano mingine tena. Tunaamini hizi ni kura zako.
Haya makundi ninawiwa yote tuyaunganishe, likapatikana kundi hili moja ambalo ndani yake unakuta kuna UVDS, kuna umoja wa machinga, sijui kuna bajaji, kuna mamantilie, kuna mafundi simu. Imagine kila kundi kwa umoja wake, kwa idadi yake, ikawa kama na wanachama 1,000. 1,000 tu. Tumepata kundi moja kubwa sana ambalo tukiliweka kwa pamoja tutakuwa na ufanisi wa hali ya juu. Tukiamua kwamba sasa tunaisapoti serikali katika kuangalia miundombinu mashuleni mwetu. Leo hii tunaelekea wilaya fulani, tukaangalie shule fulani katika wilaya hizi kuna changamoto zipi, kuna upungufu wa madawati. Tunafanya kwa umoja huu. Tukisema leo tunakwenda kuangalia taasisi nyingine, kwa mfano hospitali ya serikali yetu ya mkoa hapa wa Mwanza ina changamoto zipi, tunafanya na inawezekana.
Katika sekta ya usafirishaji wa umma huwezi kushindwa kuwataja makondakta pamoja na wasaidizi wao. Sasa leo ninayo habari njema kutoka hapa Mwanza, ni kwamba mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula amekabidhi t-shirt kwa chama cha makondakta na wasaidizi wake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi suala zima la kuwa smart au kuwa nadhifu linazingatiwa. Na mbele yangu ni baadhi tu ya wanachama wa UVDS. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh basi.
Umepokea mzigo huu kutoka kwa mbunge wa Nyamagana, neno gani la kumwambia?
Tunamtoa Tunamshukuru sana kwa sapoti aliyotuonesha. Tunamwombea ni tena, lazima tumpe tena mitano tena.
Mitano mingine. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Mohamed.
Okay. Haya, asante sana. Tumemsikia Omari Mohamed ambaye naye pia amekuwa mmoja wa wanachama hawa wa UVDS ambao wamepokea jezi kutoka kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Bwana, unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Geoffrey Salvatore Kayura.
Naona leo mbunge wa Nyamagana ameamua mng'ae.
Aise, kwa kweli naona huyu mbunge kwa kweli inabidi tumuongeze miaka 5 mingine kwa sababu anaonesha umoja na sisi. Tunafurahia kwa maana ni jambo ambalo tulikuwa hatujalitegemea. Imetokea katika wakati mwafaka ambapo tulikuwa tunahitaji jezi na kweli tumepata jezi kutoka kwa mbunge Mheshimiwa Stanislaus Mabula. Kwa kweli hatuna zaidi ya kusema tunashukuru sana, tunamshukuru sana na Mungu amjalie.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Haya, tumesikia namna ambavyo baadhi tu ya wanachama wanazungumza kuhusiana na t-shirt hizi ambazo wamepewa na mbunge wa jimbo la Nyamagana Stanislaus Mabula. Naitwa GB Pazo na hii ni BMG Online TV nikikuletea update hizi kutoka hapa Mwanza. Tukio zima ambalo limetokea katika mkutano wa chama cha makondakta na wasaidizi wake mkoani Mwanza, UVDS.
BMG, pamoja daima.